Mwili ni bora ukate. Hamaanishi kwamba kukata jicho au kukata kiungo cha mwili, hapana. Kitu anachomaanisha ni kwamba kuna vitu ambavyo ni muhimu katika maisha ya kila siku. Kuna vitu ambavyo ni muhimu, vipo karibu na sisi kama viungo vya mwili. Kuna vitu ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kuendelea kuishi, lakini hivyo hivyo vitu ndio vitu ambavyo vinamfanya mtu afanye nini? Afanye dhambi. Ndio hivyo hivyo vitu ambavyo vinamfanya mtu akosee, amkosee Mungu. Akasema ni bora uvikate, ni bora ung'oe jicho, uingie mbinguni ukiwa na jicho moja kuliko kukosa ufalme wa Mungu, kuliko kuingia motoni ukiwa na macho mangapi? Mawili. Sikiza kwa makini, kuna pointi ya muhimu sana kuhusu kujiepusha na dhambi, kuhusu kujiepusha na nini? Na dhambi. Kuna vitu ambavyo tunavimiliki, kuna vitu ambavyo vipo karibu yetu, kuna watu ambao wapo karibu yetu, kuna mazingira ambayo yapo karibu yetu yanatuzunguka, vitu vingi vinavyotuzunguka, lakini ni vitu ambavyo vinanajisi maisha yetu ya kiroho, vinanajisi ukuaji wetu wa kimungu. Sio, unanielewa? Yaani katika maisha, katika vitu vinavyokuzunguka lazima utakuwa na kitu ambacho kinanajisi, kinapunguza bidii yako ya kumtafuta Mungu katika mazingira yako ya karibu. Kuna vitu ambavyo vinashusha bidii yako ya kumtafuta Mungu. Nimekwambia kwamba kuna vitu ambavyo ni muhimu katika maisha ya kawaida, lakini sio muhimu katika safari ya mbinguni. Kwa sababu gani? Maisha ya Ukristo, maisha ya kumtafuta Mungu ni maisha ambayo yanahusisha desturi au tamaduni za kimbinguni. Tamaduni za kimbinguni ni maisha matakatifu, ni maisha ya kukimbia dhambi, ni maisha ya kuepuka dhambi. Lakini tamaduni za kidunia ni maisha ya dhambi. Tamaduni za kidunia ni maisha ya kukimbia dhambi. Mwili uko adapted to dhambi, mwili uko attracted to dhambi. Unanielewa? Mwili unawaza dhambi zote. Kwa hiyo mtu anapompokea Yesu Kristo, anapoamua kwamba anahitaji kuishi maisha matakatifu, inatakiwa ajifunze tamaduni za mbinguni, ajifunze kwamba mbinguni wanaishi namna gani. Anatakiwa aforce mwili wake kuchukua desturi za kimbingu, auforce mwili wake kuadapt desturi za malaika. Sasa katika mwili kuna vitu ambavyo mwili unahitaji ambavyo Mungu ameviumba. Mwili unahitaji ili uendelee kuishi, lakini katika hivyo hivyo vitu ndivyo ambavyo nafsi ya mtu inaangamia, nafsi ya mtu inaingia motoni. Ndio maana Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake kwamba mtu akitaka kunifuata akane nafsi yake, akane nafsi yake, akane maisha yake, akane mwili wake, akane mazingira ambayo yanamsababishia yeye kufanya dhambi. Maana yake ni nini? Mahitaji ya mwili ni tofauti na mahitaji ya roho. Roho inahitaji neno la Mungu. Roho inahitaji kuzungumza na Mungu. Roho inahitaji maombi. Roho inahitaji kufundishwa na Mungu. At the same time, mbinguni inaingia nini? Roho yako ambayo inakwenda kuvikwa mwili mpya. Maana yake mwili wako ulio nao sasa ni mwili ambao utabaki wapi? Duniani. Kwa hiyo katika maisha yako ya Kikristo lazima ujue kwamba mwili uko kinyume na wewe katika safari yako. Lazima ujue kwamba mwili utabaki hapa hapa duniani. Ndio maana mwili siku zote upo kinyume na wewe, upo kinyume na huduma yako, upo kinyume na bidii yako ya kumtafuta Mungu. Kama mwili upo kinyume na maisha yako, maana yake nini? Ni lazima ujue kuambia mwili stop. Ni lazima ujue kukataza mwili. Ni lazima ujue kukaripia mwili wako, kuonya mwili wako. Mwili siku zote utakuwa uko adapted na mazingira ya dhambi.